Na naibu rais William Ruto amesisitiza kuwa Wakenya wako na uwezo wa kushiriki katika kura ya maamuzi yenye maswali kadhaa tofauti na msimamo wa kinara wa ODM Raila Odinga.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi ambao walikuwa wakizungumza katika shughuli ya mazishi aliyekuwa mbunge wa Matungu Justus Murunga wametofautiana kuhusu mustakabali wao wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Wikendi hii naibu wa rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga walikuwa katika eneo la Matungu ambapo tofauti zao kuhusiana na mchakato wa BBI zilinoga. Ruto amemkashifu Odinga kwa kupinga kura ya maamuzi yenye maswali kadhaa, akisema kuwa inawezekana kwa Wakenya.
Sisi tuwaletee maswali kwa judiciary, tunataka hii, mnakubali ama hamkubali? Watatuambia. Kwa Senate tunataka hii, mnakubali ama hamkubali? Watatuambia. Hawa wananchi wanaweza kuchagua viti sita mara moja. Mnasema hawezi kujibu maswali sita mara moja? My friends, tuache kudharau wananchi bwana.
Amekanusha kuwa anatapatapa kuchukua msimamo kuhusiana na BBI.
Mimi ni mtu naongoza mahasla, mama mboga, boda boda, nini, watu ya wheelbarrow. Unajua kusoma kwao ni polepole, so msituharakishe sana, kwani haraka hii mnatuharakisha hiyo, mko na haraka, mnaenda wapi? Siku ile ingine mlituambia katiba ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi. Saa hii tena mmekuja, mlango imefungwa, sijui meli imeng'oa nanga. Hii haraka ya kila siku ni ya nini jameni? Si tuongee tu polepole.
Lakini Odinga ameshikilia kuwa hakuna kurudi nyuma wala kubadilisha njia katika mchakato wa BBI.
Tulisema tunaenda Canaan, tukamwambia hawa Ruto na Uhuru wao wanarudi huku Misri, na sisi tunaenda wapi? Lakini tulipofika katika mto Jordan tukakuta mamba pale na tukarudi reverse. Nikaangalia kando nikaona Uhuru pale vile vile, nikamwambia basi tujenge madaraja ili tuvuke naye mto Jordan tuingie wapi?
BBI for 2 years. Now we are entering the third year. If we prolong this thing again, we are delaying the process of economic recovery.
Hata hivyo, viongozi wa eneo la magharibi bado wanaendelea kutofautiana kuhusiana na mwelekeo wao wa kisiasa. Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika mazishi ya mbunge wa Matungu Justus Murunga aliyeaga dunia mwezi uliopita. Vincent Oduor, NTV.